Sitaki kujua yule ni ex wako, BAW, sitaki kujua hivyo vitu. Kati ya vitu ambavyo mmezungumza vyote havijaniingia kichwani wala havijakita kwenye akili yangu, ila kuna kitu hichi kimoja nimekisikia, hicho ndo kimegonga moyo wangu. Nahitaji kujua huo ujauzito uliokuwepo kwenye tumbo lako, mhusika ni mimi au ni yeye?
Bibi, uje
Sitaki huna kigugumizi hata siku moja.
ni wewe. Mbona hivyo?
Suzi, sitaki.
Naomba unisamee, lakini kweli sio mwanaume wangu. Yaani amesikia tu nina mimba huko ndo maana amekuja, kwa sababu alikuwa anahitaji na yeye nimzalie.
Samahani kwa kukufokea, lakini kama kuna mchezo wowote unanichezea, basi jiandae kimchezo, kuwa tayari kimchezo.
Asante mama, asante.
Naona leo umenitembelea mchana, jua kali hatari.
Kazi zetu sisi bwana hazinaga jua wala mvua yani. Wakati wowote sisi tuko kwenye majukumu ya serikali.
Pole kwa kweli. Oh, sawa, maana jua kali. Ngoja nikupe hata maji ya kunywa mjumbe.
Da, mama maji hapana, hapana, hata usisumbuke mama.
Nisikupe maji?
Hapana, wala usisumbuke.
Ah, basi sawa.
Bwana mjumbe, huyu ndo mpangaji wangu.
Naam.
Huyu ndo mpangaji wangu anaonipa tabu.
Sawa.
Nimekuleta hapa bwana, huyu mpangaji mimi leo namtoa. Na aondoki.
Mama, kweli nakudai.
Ananidai.
Kweli nakudai. Shilingi ngapi?
300,000.
We 300,000 na 20,000.
Hiyo 20,000 alinipa mwenyewe tu.
Nimekupa mwenyewe wakati mimi watoto wangu kule wamelala njaa, nimekupa mwenyewe ile.
Alinipa, aliniambia amenipa hela ya vocha.
Sikiliza mzee mwenzangu. Mimi nimekuja hapa kama ulivyoniambia. Mimi sikuja hapa kwa ajili ya ugomvi. Tumekuja hapa ili tuweze kupata suluhu ya hili jambo. Mama amekubali kweli unamdai. Mama, mimi nataka uniambie kitu kimoja. Na usinijibu tu kwa sababu kunifurahisha hiyo huyu bwana aondoke. Nataka uniambie tu kwamba lini unaweza ukaipata hiyo hela ya huyu bwana, hiyo anasema 320,000.
Ah, nisema ukweli mimi. Yaani nilimwambia anivumilie mwezi mmoja.
Ah, we mwezi mmoja staki. Mjumbe, nimeshakwambia mwezi mmoja staki. Nishakuja hapa zaidi ya miezi 5. Nenda rudi, nenda rudi. Yaani kama naenda kupima kliniki mimi na kadi kule. Hapo nilipomvumilia kunatosha. Naomba mzigo wangu. Ah, we.
Usifanye hivyo. Hizo mara zote ulizokuwa unakuja ulikuwa unakuja na mimi. Si ulikuwa unakuja mwenyewe?
Bwana mjumbe, naona sasa hivi na wewe pia unataka kunitafuta undani. Mama, naomba uondoke. Nimeshagaili, naomba aondoke. Aniongezee mwezi tena. Naenda tena kuangalia kadi la kliniki, nenda rudi.
Yaani nyinyi wenye nyumba msifikirie tu kwamba nyinyi ndio mna haki peke yenu, hapana. Hawa wapangaji nao wana haki zao. Sio kwamba mpangaji akiumba kidogo basi kumtimua tu kwenye nyumba. Binadamu hauko hivyo. Huyu dada afadhali angekwambia kwamba hana hela au hataki kutoa hela. Lakini amekwambia umpe mwezi mmoja. Kwani wewe kusubiri mwezi mmoja unaona shida gani? Hao wana haki zao. Utamtimua akikupeleka mahakama unafungwa.
Nifungwe kwa kiangu.
Oh, nyumba yako lakini itakuponza. Wewe unakuja unataka kumhamisha mtu kinguvu nguvu namna hiyo. Hatuende namna hiyo ndugu yangu. Weka kwanza, fikiria kwanza na ubinadamu. Huyu angekuwa hataki kukulipa kweli, lakini amesema kabisa kwamba mimi mwisho wa baada ya mwezi mmoja lako inapatikana. Wewe unataka kuforce umtolee vyombo vyake nje. Wewe uliona wapi sheria hiyo? Wewe uliniita mimi kwa ajili ya kuja kumdhalilisha huyu dada? Afadhali kama dada watu labda angekuwa na lugha mbovu mbovu nini, lakini mtu anakueleza kabisa, bwana, mimi sina nia ya kutolipa kodi, lakini naomba univumilie mwezi mmoja. Hizo promise alizokupa moja mbili, si nenda rudi, kawaida.
Mimi mjumbe bwana, kitu ninachokuambia kitu kimoja tu. Mpaka sasa hivi mimi nimekuheshimu kwa sababu ya wewe.
Na wewe dada jiangalie sana kwa sababu kwanza nadai ile 300,000 yangu, alafu kuna 20,000.
Sasa
320,000.
unasikia baba mwenye nyumba anavyosema? Anakudai 320,000.
Mimi sina tatizo, mimi nitamlipa yani.
Mimi nachokuomba jitahidi katika huo mwezi uliosema huo umpatie hiyo hela yake.
Hamna tatizo.
Mwezi mbali we mjumbe bwana. Namuuliza we dada, unanijua mimi unijui? Wewe nitakuletea kasheshe huyu. Na nitakuletea ibilisi kama nyumba.
Wewe sasa iko unachokitafuta kingine.
Acha nikitafute, lakini siwezi mimi.
Ndio, iko ungetaka mambo hayo ungekuja mwenyewe peke yako bila kuja na unajua
Nishakuja mara ngapi peke yangu?
unaponichukua mimi na sehemu unapokuwa hiyo ni serikali.
Mimi hizo habari ndio sizipenda bwana mjumbe. Sawa, hizo habari hizo mimi ndio sizitaka. Mimi nakwambia humu wewe unakuja kumtetea sijui. Wewe. Wewe jiangalie. Wewe dada humu utaondoka.
Fuata sheria, fuata utaratibu.
Sawa, nafuata sheria, lakini mjumbe sio yeye kaita tofali humu ndani.
Huwezi ukamfukuza mtu namna hiyo kwenye nyumba bwana. Hii nyumba yako itakuponza utaenda.
Wewe usitaki kuniletea habari hizo bwana mjumbe. Na wewe na huu sasa hivi mjumbe wewe, sisi tutakuwa tukuchagui.
Utendaji wangu wa kazi ndio utakaonichagua mimi.
Mjumbe upo kama kobe anakula chini huko ananyosha shingo.
Umeona shughuli?
Nimeona eh.
Huu leo ulikuwa ni moto mkubwa, moto huu moto wa kipa.
Nimeona umenitetea kweli.
Na mimi nikaona hapa lazima nikutetee. Kwa sababu hii hali ishakuwa mbaya. Sawa?
Sawa eh.
Kwani kuna mzee ndani?
Hamna mzee.
Uko mwenyewe.
Hapa naishi peke yangu eh. Naishi tu mwenyewe.
Sasa mimi hatua ya kwanza nachukua ni kukutetea kwa mjumbe.
Nimeona eh.
Umeona? Lakini ninachotaka kingine kufanya ili kulisolve ile tatizo nilimalize. Kesho mimi naomba niwe mgeni wako.
Hamna shida kabisa.
Nitafurahi sana.
Basi uje tu, hamna shida.
Wewe si mtu mzima bwana.
Basi uje tu, hamna shida.
Basi sawa. Sasa kesho mimi usingizi wangu nataka uwe ndani ya nyumba hii.
Hapa hamna tatizo. Hilo limeisha.
Kweli?
Hamna shida kabisa. Hamna shida.
Basi sawa. Mimi kesho alafu hili tatizo wewe niachie mimi.
Kwa hiyo hata nisumbua.
Hawezi kukusumbua. Hata kwenda wapi? Hata kwenda mimi nitalimaliza.
Kwa utamalizana naye mwenyewe.
Mimi nitamalizana wala haina shida.
Naona umekuja. Nakusikiliza.
Sawa, na uendelee kunisikiliza hivyo hivyo. Suzi, nimekuja hapa kuna jambo moja tu nataka tuzungumze. Huko nilikotoka nimesikia kwamba wewe hauna ujauzito. Yaani kumbe wakati mimi nahangaika kutafuta kipimo ili uje upime unithibitishie kama una ujauzito ama huna, kumbe wewe mwenzangu ulitoka hapa ukaenda kutafuta mkojo wa mama mwenye ujauzito uje upime ili unidanganyie, si ndio?
Naona sasa umeanza kunijua upande wangu wa pili nipoje. Yaani sina haja ya kujielezea sana. Ulioyasikia huko hayana utofauti na nitakayokueleza hapa. Iko hivi, kwa kuniangalia tu mimi, alafu rudi jitazame na wewe, una hadhi ya kuwa na mimi? Hiyo moja. Mbili, my dear, mimi naweza kukubebea ujauzito wewe eh? Mimi nikubebea ujauzito wewe? Alafu kitu kingine, umeshawahi kuona wapi mtu anaukimbilia uzee? Yaani niache raha za dunia zote, nibebe mimba, nianze kukaa kunyonyesha, kulea eh? Wewe unaweza?